Fresh, niambie.
Sema nikusikie.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Almasi.
Umekuja kuiangalia Simba Day hapa.
Kama kawaida.
Ni kitu gani umeenjoy leo?
Kitu nilichoendewa ni kuangalia wachezaji kwanza, ni quality players. Of course ukimwangalia kama Pape Ousmane Sakho, mshanaelewa, yule ni Msenegali ambaye ametimia. Mwingine unamwangalia kama mtu kama Peter Banda, umeelewa? Yule ni quality players, umeelewa? Ametoka kwenye klabu ambayo inacheza UEFA, Sheriff, nadhani unaijua, si ndivyo? Kingine, sawa, kuna beki ambaye ni mstaarabu zaidi pale, anaitwa Enoki Inonga Baka, unamjua yule? Ni Mkongomani kutoka DC Motema Pembe Darling Club. Umeelewa vizuri? Tuko vizuri. Wape salamu Utopolo. Moto uliochezea wameuona. Ushanielewa vizuri? Sisi hatumwangalii mtu, tunapiga pale pale palipobakia.
Wanasema mjavunja rekodi na nyinyi pia mmetoka sare hapa.
Asante. Rekodi? Ah, this is celebration. Hii ni kama tamasha ndugu yangu. Umeelewa? Lakini wao walichokifanya ile ni Champions League. Wamekosea. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kingine,
Kingine ni kitu gani ambacho unawaambia Yanga wakiwa wanarudi nyumbani sasa, wanaaga mashindano kabisa?
waache lopolopo, wawekeze mpira uwanjani. Umeelewa? Wawekeze mpira wapi? Uwanjani, waache lopolopo. Unapowekeza kwenye propaganda yatakuja kukulipa propaganda hiyo hiyo. Umeelewa? Lakini Simba wana invest kwenye pichi. That's why ndio maana matokeo yake yanakuwa quality. Leo hivi Haji Manara amesajiliwa. Hivi unaweza kuniambia Haji Manara alishawahi kucheza namba ngapi?
Yes, msemaji pale anahamasisha timu na morali na
Msemaji, so what? Kwenye vilabu vikubwa kama National Ahly ushamwona kuna msemaji? Esperance de Tunis ushamwona mchezaji?
huo ni mfumo tu ambao
Eh? Mamelodi Sundowns Masandawana ushamwona msemaji? Ni nonsense. Simba tunaenda vizuri. Umeelewa ndugu yangu?
Chama ametoka, Luiz ametoka na mmefanya usajili mkubwa sana kwenye Simba Day hii ya leo.
Hebu niache. Gai, Simba kuna watu. Umeelewa? Simba kuna watu ambao ni professionalism.
Sawa zile nafasi ambazo zimetoka.
Ushakumwona Sadio Kanouté?
Sawa, nisubiri.
Ushakumwona Pape Ousmane Sakho? Duncan Nyoni Monster, unamjua? Leave at me. Asante.
Nisikilize basi, nisikilize mimi nakuuliza swali hapa.
Asante.
Nisikilize nakuuliza swali hapa.
Eh.
Mmemtoa Chama, mmemtoa Luiz, mmemleta Banda na wengine.
Eh.
Kile ambacho mmekitoa ndio hiki ambacho mmekiingiza.
Yeah, of course wale ni wachezaji wenye ubora hali ya juu. Hakuna mtu ambaye anaweza kadoubt. Alafu Simba haisajili kwa sababu magazeti yanasema. Eti Mwanaspoti linasema hivi. No, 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 no. Brother, we cannot run in that way. Yaani hatuwezi kutembea kwa njia hiyo. Umeelewa vizuri? Sisi tunasajili kutokana na mahitaji yetu na mahitaji ya kocha. Sio unasajili eti kwa sababu fulani ameniandikia. So what?
Wanasema
Kwani yeye ndo atakayecheza? Yeye ndo anayefund club?
kuna wengine wa mchongo.
Mchongo? Mchongo kama yupi? Tell me, mchongo kama mchezaji gani?
Wamesema tu yani waangalia angalia upande wa pili wamesema kwamba mbona kama ni wale wale.
Uwe kama yupi sasa?
Sasa hao ambao wanasema
Hivi nikuulize kitu kimoja. Kama sisi tuna wachezaji wabovu hivi, nataka nikutolee mfano. Florent Ibenge alikuwa ni mchezaji wa Sportivo Associé de Vita Club. Umeelewa vizuri? Alikuwa pale miaka mingi. Amenunuliwa na RS Berkane. Ameenda kule, ameanza kusajili. Katika kusajili akaita wachezaji hawa Tuisila Kisinda pamoja na Triple C mwamba wa Lusaka. Kwa nini hakuwaita hao akina Fistoni Kalala Mayele? Kwa nini hakumuita mtu kama Enoch Inonga Baka? Kwa nini hakumuita mtu kama leo hivi tunazungumza kama Litombo? Kwa nini hakuwaita? Kuna wachezaji, kuna makapi. Asante.
haina shida, tuko.